Ukishavaa hii sketi, hii ndio blouse yake ya juu sasa. Hii inakuwa iko hivi.
Hiyo ni blouse.
Hii ni blouse ndio unafunga hapa.
Hiyo nguo inavaliwa na nguo ndani au yenyewe hiyo ndo nguo?
Utavaa kitopu.
Utavaa kitopu.
Kwa sasa hivi unaweza ukajihifadhi kwa nani yote, lakini hicho kitopu nitashona cha rangi hii, lakini kitakuwa labda ni ya kitambaa cha kaki. Lakini pia nitakiremba na ushanga. Kwa hiyo utakapokivalia kile kitopu, yani mtu aweze akagundua kama hii ni nani hii. Lakini pia kwa wengine wanapenda kabisa kiwe original, pia unashona, tunashona. Tuna pia hii ya magome ya miti, lakini kwa bahati nzuri tumeshamaliza kaptula zake na sketi. Hii ni ya magome ya miti. Na hiyo unauzwaje?
Hiyo ni magome ya miti.
Hii ni magome ya miti.
Miti ya aina gani?
Hii miti inapatikana sana Bukoba. Kuna mama huwa anamwagiza ananitumia haya magamba haya.
Migomba. Sio migomba.
Sio migomba hii.
Ni miti.
Ni miti magome, magome.
Kwa hiyo inapatikana wapi?
Hii inapatikana sana, yani hili zao limebaki sana Bukoba. Ndio zinapatikana kwa wingi.
Kwa hiyo unachakata mwenyewe au linakuja limechakatwa?
Natengeneza hii, nachakata mwenyewe. Mimi mwenyewe naichakata ikifika.
Unachakata kwa kutumia nini?
Ninaipiga pasi.
Hilo gome.
Hilo gome. Kuna zile ambazo zimezina nani nazipruni kidogo na mkasi. Alafu ninatengeneza wallet pia, wallet zake. Natengeneza coasters zake pia na table mat yake, lakini kwa sasa hivi hapa sina. Kama unavyoiona tulivyoiboresha hii ni wallet.
Kwa hiyo ni gome ya mti.
Hii ni gome la miti.
Sasa kama unasema malighafi ya nani hii.
Unafikiri ni nini kinapelekea baadhi ya jamii au wanaume wakaamini kwamba mwanamke anapoingia katika biashara anaweza kana husianisha na umalaya? Unadhani ni kwa nini dhana hii ipo?
Mimi ninavyofikiria ni kwamba labda unakuta yeye mwenyewe ni malaya, yeye mwenyewe ni muhuni, ndio maana anafananisha tabia yake na ya mwanamke. Lakini kiukweli mwanamke mfanyabiashara hawezi akafanya hizo tabia. Labda kila mtu ana tabia zake, lakini mimi binafsi ninajiamini sana napofanya shughuli zangu, kwa sababu mimi inanipa kipato kikubwa sana, na haja gani ya kwenda kutafuta mapenzi au kutafuta matatizo au maradhi au kitu chochote, wakati mimi nimetoka nyumbani kwangu kwa amani na upendo na furaha zote, na nimepewa mibaraka yote kwenda kufanya shughuli zangu.
Na unafikiri pengine umezungumzia kuchoka, labda kuchoka huku ambako wanawake wanakuwa wamechoka baada ya kazi za biashara na nini, wakirudi nyumbani wanachoka, pengine wanaume ndio dhana inawafanya wafikirie kwamba labda mwanamke huyu alikuwa sehemu nyingine. Wewe unaonaje?
Kwa mwenye akili fupi anaweza akafikiria hivyo, lakini kwa mwelewa hawezi akafikiria hivyo.
Kwenye jamii hii ya Kikurya, mifumo dume inatajwa, ni kweli ipo?
Mifumo dume ipo kwa sababu wilaya yetu hii pia sio Wakurya peke yake. Hii wilaya unajua tumechanganyika makabila mengi, kuna Waikoma, kuna Wanata, Waisenye, wako kabila mbalimbali hapa katika hii wilaya. Lakini origino yake watu, unajua ukisema mimi naishi Mara, mtu anaamini kwamba Mara ni Wakurya wote, lakini Mara ina kabila nyingi sana. Lakini ambao wamefahamika zaidi ni Wakurya.
Na vipi wanachukuliaje dhana ya mwanamke kufanya biashara? Na kama hivi wewe unafanya biashara, unasafiri safiri sana nje ya nchi na nini, wanakuonaje?
Kwa kweli kwa mimi wananichukulia labda huyu mama kwa Mkurya anaweza kama mama ametawala mume wake, Yani sijui niseme, yani amemtawala mume wake, yani labda ana mahusiano mengi ya nje, yani vitu kama hivyo. Yani wao wanaonaga wanachochukia ni ile kitu kutawaliwa, yani lakini mwingine hawezi kujua kwamba mume wako amekuruhusu kwa makubaliano yako na yeye, na anatambua kazi zako, anatambua uwepo wako, anatambua biashara zako. Na wakati mwingine mtaji anayetoa ni yeye mwenyewe. Na kwa kuwa anaona kwamba watoto wake wanasoma, maisha yanaenda, basi mimi kama mimi mume wangu anafurahi sana, anafurahi sana. Mimi nafikiri mume wangu anastahili kupewa pongezi kubwa sana. Kwa sababu
Ilikuwaje mwanzoni?
mwanzoni alikuwa nielewe, alikuwa anaona tu kama anafanya miujiza ujiza fulani hivi, lakini kwa sasa hivi ananielewa asilimia kubwa. Hata ikitokea maonyesho yote tena yeye ananisukuma. Hata wakati mwingine mimi labda nimechoka najiambia, naambia mimi sina hata nauli. Naambia kwani nauli shilingi ngapi? Naweza kumtajia hela yote tu ya ufujo tu basi akaamua kunipa hizo hela. Na nikaenda.
Vipi jamii haijawahi kumwambia bwana huyu mwanamke watakuchukulia na nini, hawamshawishi?
Hiyo walishamueleza sana. Kwanza walimwambia unapomwachia mwanamke anafanya biashara kubwa hivi za nje, unamfundisha umalaya.
Unamfundisha kwenda kuwa na mahusiano mengine huko nje. Lakini mimi nashukuru Mungu, mume wangu hayo yote hakuzingatia.
Na unamdhihirishaje kwamba huwezi kutoka na mwanaume mwingine na unafanya kazi kwa bidii tu kama ambavyo umeamua kufanya?
Mume wangu ananielewa sana kwa sababu mimi ni mume wangu wa ujana wangu, sio kwamba mimi nimeolewa nikiwa mtu mzima. Mimi amenioa nikiwa binti, nimemzalia watoto wote hao. Kwa sababu kwa hiyo ananijua tabia yangu A to Z, na mimi na yeye namjua tabia zake zilivyo. Ninajua anapenda nini, hataki nini, zote nafahamu.
Una watoto wangapi?
6.
Na wote wa mume wako hao?
Wote na mume wangu.
Na una uhakika hamna uliyepata toka huko?
Hata siku moja.